Wengi hufahamu kuwa ukulima hufanywa katika nchi kavu pekee, lakini unapowasili katika kijiji cha Kibuyuni eneo la Shimoni utakumbana na taswira tofauti. Hapa shamba la wanakijiji ni baharini wanapofanyia ukulima, kila mmoja wao akijishindia sehemu yake.
Kila mkulima mmoja anafaa kuwa na bloki 6 kwa hiyo bahari ambazo zinachukua kamba 300. Kila one bloki ina kamba 50.
Kinachopandwa baharini si mahindi wala mkunde, bali ni mwani, mmea ambao hauthaminiwi na wengi, lakini kwao ni kitega uchumi.
Watoto wangu nyumbani wako wazuri sasa. Wanasoma vizuri, wanala vizuri saa 6 jioni.
Mwani yani seaweeds ni mmea usiochukua muda kukua, hali inayowavutia wengi.
Huu mradi wa mwani unachukua 45 days.
Baada ya mavuno ya mwani na kukaushwa kwake kwa machaga, wanakijiji hujizolea tani 15 sawa na shilingi nusu milioni. Je, mwani una manufaa gani?
So we use them in the food industry, we also use them in the pharmaceutical, we also use them in the cosmetics industry.
Wakubwa kwa wadogo utaona sokoni wakipiga mnada wa mwani ambao husafirishwa katika mataifa ya ughaibuni kutengezewa bidhaa tofauti tofauti. Maisha ya wakazi wa Kibuyuni yalikuwa tu duni, lakini sasa baada ya uvumbuzi wa ukulima wa mwani baharini yanaonekana kuchukua mwelekeo mpya wenye matumaini si haba. Nikigitonga, Citizen Nipashe, kijiji cha Kibuyuni, Shimoni, kaunti ya Kwale.